Naitwa Jacqueline Chacha.
Jacqueline Chacha, zile mboga ambazo ni maganda ya cabbage ambazo umekutwa unakata, ulikuwa kwa ajili ya nini? Kuuza kwa ajili ya binadamu au kwa ajili ya kitu gani?
Ile ni chakula ni kwa ajili ya kuku. Ndio maana hata ina maana kote wanajua kwamba kile mtu kimuuliza kile chakula gani kuku zinakula na nguruwe.
Wote kina nani wanaojua?
Hata ukienda pale kwenye cabbage bado utakuta watu bado wapo wanaokota. Ina maana wanaokota wanaokota.
Chakula cha kuku kwa nini umekileta kuja kupanga kwenye sehemu ya biashara?
Amevileta amevikalisha hapo nje, amerudi kufuata mkoba. Na ndio maana tujakaa kwenye sinia, kuja mkuta sinia ziko wazi na sukuma ipo tunakata.
Nimekushuhudia ukiwa wewe na dada ni dada yako, yule ni nani uliokuwa naye, wewe unakata. Wakati mvua inanyesha kwenye banda kule ndani. Aliyekuwa anakupa zile mboga ambazo ni maganda ya cabbage alikuwa ni nani yako?
Ni mama.
Mama yako, dadako? Mama yako, dadako, dada? Zungumza.
Yupi?
Aliyekuwa anakupa hayo maganda ya cabbage, wewe unakata kule ndani kwenye banda kule sokoni, alikuwa ni mama yako, dadako?
Ni mama.
Mama yako anaitwa nani?
Mto majani.
Alikuwa anaitwa nani?
Majaki.
Emily nani?
Majaki.
Mama Jackie, jina lake.
Ya mtu wa Esther.
Esther nani? Anaitwa Esther nani?
Esther Chacha.
Esther Chacha. Na inakuwaje unakuja kufanya biashara na mavazi ya shule?
Nimetoka shule, tumetoka shule saa 10. Nimekuja kufuata funguo, ina maana nyumbani mpaka nije nifuate funguo hapa kwa mama niende nikafungue.
Umekuja kufuata funguo, umekuja kuchukua chakula cha kuku.
Si ndo nimekuja nimechukua funguo tumekatakata na maana tulikuwa tunaondoka mama aje kukaa. Mtoto akaletwa anaumwa, mama akachukua mtoto akaondoka naye.
Kwa nini wakati mama yako anakupa zile mboga alikuwa anajificha fulani hivi watu wasikuangalie?
Alikuwa jifichi, ila mle ndani hawataki uchafu. Walikuwa naye mle ndani ina maana asichafue kwenye ile jengo.
Uchafu kuna kindoo nimeona mnaweka uchafu pale, hamkuwa mweki chini. Na baada ya wewe kukata ulimuita mkaka anaye afanya biashara mle ndani aje kuchukua chakula cha kuku.
Mpaka hapo
Akachukua akakufuata uko umebeba lile mfuko lako ukaenda kumpa chakula cha kuku, mabaki ya yale maganda ya cabbage. Baada ya wewe kumaliza kukata, iweje chakula cha kuku kiwe kile ulichokikata, sio yale yaliyokuwa yamebaki uliompa yule kijana?
niliyompa wenyewe wapelekei kuku, wenyewe wanapelekea nguruwe. Na maana mimi kwa vile nimeshazoea kuku, na maana nikasema hivi njoo chukue chakula cha kuku, wenyewe wanapelekea nguruwe. Na maana nguruwe ndo zinazokula madude ya nyuma.
Shuhuda wanasema mmezoea kufanya hivyo, mnawauzia watu. Wewe unasemaje kuhusu?
Sasa jua limewaka, mboga sasa hivi ni ngumu. Ina maana mtu anapochukua mboga ndani anaipika, anaenda anaipika bila kuichemsha, na maana inakuwa ngumu. Kwa hiyo maana analeta majibu kwamba mboga ni ngumu.
Kwa hiyo jua limewaka, mboga hazipatikani, mmeamua kutumia njia nyingine ya kuwalisha watu mboga za bata na kuku, mkiita kwamba ni mboga inaitwa sukuma.
Hatujawalisha na bado mpaka hapo hujazikuta ziko kwenye sinia, umezikuta ziko kwenye dishi na zimefunikwa.
Unasoma shule gani?
Nasema rebu.
Shule gani?
Rebu.
Lebu nini? Lebu sekondari.
Naitwa Mzee Andrew Otaigo au Baba Neema, mwenyekiti wa soko la Lebu. Kitendo ambacho nimekiona mimi nilikuwa sijajua kwamba anakata kabeji badala ya sukuma ili auzie watu kama vile ni sukuma. Kitendo hicho sio kizuri. Kabeji kweli, kabeji ni mboga inaliwa, sukuma ni kweli inaliwa, lakini kuna mtu mwingine anakula sukuma lakini kabeji hali.
Maganda ya cabbage.
Kuna mtu mwingine anakula sukuma lakini kabeji hali. Kuna mtu mwingine anakula kabeji sukuma hali. Sasa unapokata kabeji alafu sukuma ile kabeji unayokata ni maganda ambayo labda yameisha muda wake, yame expire. Sio kitendo kizuri hata kiafya. Kitendo hicho hata hapa sokoni ina maana kwamba hatukipendi, tutakikemea kwa nguvu kubwa, na ni kwa sababu yule mama anayemhusika amemwacha huyu mtoto, angelikuwepo tumuone hata yeye mwenyewe. Kuna adhabu zinazotolewa hapa sokoni. Sisi tukiwa hapa sokoni tuna taratibu zetu za kuuza mboga na pia kiafya, na bwana afya anakuwepo. Unachukua sukuma, unachukua majani ambayo ni ya cabbage alafu na yakata unauzia wananchi. Alafu wakienda kupika ladha ile ya sukuma haipo. Kuna ladha ya cabbage, ni tofauti kabisa. Ni sawasawa na kuchukua nyama ya mbuzi, nyama ya ng'ombe unamwambia ni ya mbuzi, kumbe ni ya ng'ombe, na unamuuzia bei ile ile unayouza pale. Hicho kitendo tutakikemea. Na pia huyo mwanafunzi aliyekuwa anauza tulisha taratibu zilishakuja kwamba wanafunzi kipindi ambacho ni cha masomo hawatakiwi humu sokoni.
Na kama wanakuja humu sokoni wanapita, amembebea mamake mzigo, anaweka, anaondoka. Muda wa shule hatakiwi kabisa aonekane hapa. Sasa yule mama naona kwamba amefanya makosa, ni kwa sababu kwamba hakuwepo, na tutajitahidi kumtafuta na kumuelewa kwamba ni mama yupi, na ikiwezekana adhabu zipo, anaweza akapigwa sokoni marufuku kuwa anauzia humu, atafute sehemu ya kuuzia ambayo labda watu hao wanakula yale. Kisingizio cha kwamba anapelekea nguruwe, ile mboga alikuwa anapelekea nguruwe, hiyo haiji, kwa sababu kama anapelekea nguruwe angepeleka huko ikiwa nzima nzima akawakatie kule kule wakale huko anakowafugia, sio kuweka hapa anakuwa binadamu alafu anazuru binadamu. Anaweza akazuru binadamu sehemu kubwa sana wakashindwa hata kujitibu. Hatupendi hivyo. Swala la wanafunzi kufanya biashara sokoni lilishapigwa marufuku na serikali, na pia tunaye polisi kata wetu huwa anakuja analizungumzia. Tunao askari wetu wa mgambo humu huwa wanazuia wale wanafunzi, hata juzi walikuwa na wakamata humu wanarudi shuleni. Ni kitendo ambacho hakikubaliki kabisa. Kipindi ambacho wanafunzi wanakuwa shuleni kufanya biashara humu, wanauza mifuko au wanafanya biashara nyingine, haitakiwi kabisa. Ni kipindi cha shule. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mama Samia imejitahidi sana kujenga mashule, masekondari, maprimary yako pale, ni watoto wasome. Sasa badala ya watoto wasome tena hawaendi kusoma. Hilo ni jukumu ambalo inatakiwa sisi wazazi na pia na vyombo vinavyohusika tujitahidi sana watoto wasio wanakuja kufanya biashara humu, wazazi wao ndio wafanye biashara humu, labda shule ziwe zimefungwa.
Kwa majina naitwa Matiko Daniel Christopher, ni afisa afya natokea halmashauri ya mji, pia ni mlezi wa kata ya Turwa. Tukizungumzia tukio la leo lililotokea, nadhani ni tukio la uda. Tunatambua kuwa mboga mboga zote zipo kwenye kundi la aina ya lishe ya vitamini. Tukizungumzia mfano cabbage pamoja na sukuma wiki, virutubisho vyake ni vitamini A pamoja na K. Vile vile cabbage pamoja na sukuma wiki zina nyuzinyuzi ambazo zinasaidia katika mmeng'enyo wa vyakula tumboni. Kilichofanyika leo ni udanganyifu wa mfanyabiashara wa kuuza spinach akisingizia kuwa ni sukuma wiki. Hilo swala kiukweli halijakaa vizuri, kitafsira yake kwa haraka haraka halijakaa vizuri, kwa kuwa unaweza kumuuzia mtu kitu ambacho yeye hakitumii. Kwa mfano mimi sili nyama ya ng'ombe, huwezi kuniuzia ng'ombe ukidai kuwa ni mbuzi, au sili kuku ukaniletea aina nyingine ya ndege ukisingizia ni kuku. Hivyo watu wana allergy tofauti tofauti kwa vyakula wanavyovitumia. Huenda mteja anakula sukuma wiki lakini hatumii cabbage. Hivyo unapompa cabbage inamsababishia madhara kwenye afya yake. Vile vile wafanyabiashara wengi nadhani tushawaelimisha, udanganyifu kwenye biashara ni kitu ambacho tunakemea kila siku. Kuna wengine wanachinja mbwa wakisingizia ni mbuzi, wengine wanauza nyama ya ng'ombe wakisingizia ni ya mbuzi. Vyote hivyo tumepiga marufuku kwa kuwa ni tukio ambalo limetokea. Sisi kama idara ya afya nadhani tutalifanyia kazi tukishirikiana na kiongozi wa soko pamoja na mkuu wa soko, tutalifanyia kazi na tutalikomesha hilo. Kiukweli halijakaa sawa, nimeshalisemea tokea mwanzoni. Pia uuzaji wa chakula kilichoharibika hakikamilishi lishe bora kwa mtu au mwanadamu.
Na kwa upande wa afya, mnaruhusu wanafunzi kufanya biashara?
Tunaruhusu?
Wanafunzi kufanya biashara hizi za mboga?
Hapana. Nadhani umri wa ufanyaji wa biashara unajulikana. Watoto chini ya umri hatuwaruhusu wajihusishe na biashara yoyote, tofauti labda yeye mwenyewe wameridhia kutoka nyumbani kule, labda aishiriki kwenda shuleni wala afanye shughuli yoyote inayohusiana na mikakati ya kiserikali. Huyo endapo labda anaagizwa tu anaweza kwenda, lakini sio kujihusisha kwa masuala yote ya biashara.